Stephane Aziz Ki ni kweli kabisa season hii anamaliza mkataba wake, lakini nyie pia waandishi wa habari, sioni kama kuna timu nyingine kwanza kwa hapa ambayo anaweza kucheza, sio kumhitaji, Aziz anahitajika na timu nyingi barani Afrika, ila kucheza kwa hapa hakuna zaidi ya Yanga, hakuna timu nyingine. Hizi timu za Afrika Kusini huku Aziz hawezi kwenda kucheza kwa watu wanaofanya dhuluma namna ile, hawezi kwenda kujiunga kwenye kundi cha wadhulumishi namna ile, hawezi kwenda pale. Kwa hiyo ziko ofa nyingi kweli kweli Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kubwa ambayo naweza kuwaambia wana Yanga, wachezaji bora ambao wamewaona msimu huu kwenye kikosi chetu, target namba moja, yani mafanikio namba, yani usajili namba moja mkubwa ambao engineer anataka kuufanya ni kuhakikisha hawa wachezaji bora ambao wameonekana msimu huu wanasalia kwenye kikosi chetu, akiwemo Stephane Aziz Ki. Mkataba wake ni kweli unamalizika end of this season, lakini waambie wana Yanga hili jambo litakuja kumalizika vizuri, wala hawana haja ya kuwa na pressure. Tumwache kwanza Azizi ya focus na ligi, tumalize ligi yetu hapa, alafu Azizi ya focus na kiatu chake cha ufungaji bora akimkamilishe. Azizi aje ya focus na tuzo yake ya MVP aikamilishe, alafu tuwaambie sisi Azizi taarifa yake ya kubaki iko vipi. Twende taratibu kwanza, tusikimbilie kwenye usajili Azizi anakuwaje wakati hapa ana jambo kubwa la kulikamilisha, kuipa Yanga ubingwa wa 30, yeye kuchukua kiatu na kuchukua tuzo ya MVP. Na hata kwenye assist kule kazidiwa assist moja tu Azizi na Kipre. Kwa hiyo Azizi anaweza akachukua top assist, akachukua top scorer, akachukua pia na MVP. Kwa hiyo mwache kwanza amalize hii shughuli hapa. Alafu hilo swala la yeye kubaki au kuondoka, subirini mwezi wa ngapi hapo? Mwezi wa 6 inshallah. Kwa Rastaman, yes, tulifika na tukakutana ndugu zake tukazungumza nao, na wao kimsingi wamefurahi sana. Wamefurahi mno kuona kwamba tunakaribia kumuondosha Rastaman kwenye matatizo. Kijana wa watu alikuwa anaonekana kama utafikiri analipwa kitu kikubwa zaidi, kumbe analipwa kitu kidogo, lakini alikuwa anatumika jasho jingi. Tukawaambia wazazi na ndugu wa karibu wa Rastaman, tulieni, tutamchukua huyu kijana na tutakuja kuhakikisha anashirikiana na vijana ambao sasa nguvu zake zitakuwa na faida.